Kama kuna moja jambo ambalo limekuwa likitajwa sana, linaichafua sana klabu ya Young Africans, na hili limekuwa likielezwa sana na wadau wengi wa soka hapa nchini Tanzania, basi ni hili ambalo linahusu kuwa katika kashfa ya kudaiwa fedha na wachezaji ambao wanakuwa wameachana nao. Hapa katikati zimepita baadhi ya kesi kuhusiana na hizi issue za madai ya wachezaji pindi wanapoachana na kikosi hicho cha Young Africans. Sasa hii leo limekuja jingine jipya, na hii ni taarifa ambayo nimekuwa nikikueleza kwa muda mrefu kuhusiana na mchezaji huyu Augustine Okrah, usajili wake mpaka alipotoa katika kikosi cha Young Africans, na nikakueleza mipango ya Young Africans kuachana na mchezaji huyo. Augustine Okrah ni mmoja wa wachezaji ambao waliachana na Young Africans kuelekea kuanza kwa msimu huu mpya wa 2024 na 25, na kukawepo na maelezo ya kuwa mchezaji huyu alipeleka kesi yake FIFA kuhusiana na issue za madai ambazo alikuwa akiwadai Young Africans, na kesi hiyo ilikuwa ikisikilizwa kwa muda kwa pande zote mbili. Sasa hii leo imekuja taarifa nyingine mpya kuhusiana na mchezaji huyo na kikosi cha Young Africans ambacho aliweza kukitumikia kwa nusu msimu tu. Kamati ya usuluhishaji ya FIFA imeiamuru klabu ya Young Africans mlipe madai yake mchezaji Augustine Okrah ambayo ni US dola 24,000 sawa na Tanzania shilingi milioni 65,680,616 na faini ya US dola 3,000 ambayo sawa na Tanzania shilingi milioni 8,210,577 ndani ya siku 30 tu. Na ikitokea watashindwa kulipa ndani ya siku 45, basi watafungiwa kusajili mchezaji yoyote ndani ya madirisha matatu ya usajili. Bana, hiyo ndio taarifa ambayo kwa sasa inawahusu Young Africans ya mchezaji huyu Augustine Okrah ambaye waliweza kuachana naye na kupeleka kesi FIFA na hatimaye ameweza kuishinda kesi hiyo, na sasa Young Africans wanapaswa kumlipa kiasi hicho cha fedha. Sijajua ni nini ambacho kimekuwa kikiendelea kwa Young Africans kwa matatizo kama haya, kwani yamekuwa ni mfululizo sasa. Pengine labda kuna sababu nyuma yake, kwa hiyo tuliachie kwao. Hii ni Wolves Sports Media, asante kwa wakati huu kwa stori nyingine nyingi zaidi za kimichezo. Kumbuka kusubscribe, kumbuka kulike video hii.